Kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu amekamatwa. Kama kuna uwezekano wamtolee macho yake.
Kufuatia kukamatwa kwa kijana aliyefahamika kwa jina la Paulo Shija mwenye umri wa miaka 19 huko katika kata ya Masekelo kwa tuhuma za kumtoboa macho kwa aliyekuwa mke wake, Wasafi Media imenipa kibali cha kufika hapa nyumbani kwa Bi Esther Matalanga mwenye umri wa miaka 25 aliyetobolewa macho na aliyekuwa mume wake. Tumefika hapa katika kata ya Ndala, nyumbani kabisa kwa Bi Esther Matalanga. Twenzetu tukapiga naye story kutaka kufahamu nini kilipelekea mpaka kufanyiwa kitendo hicho. Odi.
Tarehe 11 ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nikamwambia kesho nakuja. Akasema haya, mimi utanikuta nipo, ila ukipanda gari unijulishe, maana nitakuwa kazini. Nikasema haya. Siku ya Jumatatu yeye mwenyewe kanipigia simu asubuhi, nikapokea, akasema umepanda gari. Nikamwambia hapa ndo najiandaa kwenda stendi. Haya, ukipanda utanijulisha. Kweli nimepanda gari nikawa nimemjulisha, mimi sasa hivi niko kwenye usafiri. Haya, mimi utanikuta. Ukifika stendi ya Shinyanga utanijulisha. Nikasema haya. Akawa ananipigia tu simu, umefika wapi, umefika wapi? Nimefika Tinde, nikamjulisha sasa hivi niko Tinde. Haya, ukifika stendi unijulishe. Nimefika kweli stendi ya Manyoni hapo. Nikashuka nikamjulisha nimefika stendi, chukua daladala uje. Akulete huku ninakofanyia kazi. Nikasema haya. Tafuta daladala nimuelekeze mimi. Nikawa nimetafuta daladala. Wakaongea naye. Akasema mlete huku Buhangija. Sehemu gani? Hapa tu kuna ka hospitali hivi. Akawa amemuelekeza yule wa daladala, akawa amepafahamu. Yule wa daladala akanipeleka mpaka pale, nikamkuta kweli yupo, tukasalimiana vizuri tu. Baadaye mimi nikakaa, kuna kihoteli hapo. Nimekaa hapo mida ya saa 9:30 nikamwambia nipeleke sasa kwenye vitu vyangu. Akasema subiria, mwenzangu akija nitakupeleka hata kwenye mida ya saa 10. Nikasema haya. Nimekaa mpaka kwenye mida ya saa 10. Nikamwambia mpigie sasa mwenzio twende. Akampigia mwenzie simu, akamwambia mimi nakuja. Mpaka ilifika mida ya saa 1:30 yule mlinzi mwenzie akawa amefika pale kazini. Tukaongozana kwenda. Tumefika njiani mwenzangu akasema kwamba ila mke wangu, twende tu nikakuchukulie chumba ulale, maana sasa hivi ni usiku. Nikisema kwamba nikupeleke kule nitakuwa nimepeleka mgogoro wa kuzozana, kwa sababu sasa hivi ni usiku. Nikasema haya, hamna shida. Tumeenda mpaka huko sijui Kambarage sijui ni nini hiyo. Akawa akachukua chumba. Tukawa tunapiga sasa stori, ila mke wangu mimi cha kuomba, naomba tu ukae, mkae na mwenzio. Nikasemaje? Sasa wewe kama unataka nikae, wewe ni uwezo wako. Kama una uwezo wa kukaa na wanawake wawili, ni wewe mwenyewe, mimi sikukatalii. Ila kukaa na mwanamke mwenzangu kwenye chumba kimoja siwezi, kwa sababu yule ana mtoto, mimi sina mtoto. Na vile vitu lazima mtoto atashika kitu chochote kile. Nikimwambia hivi na hivi lazima mamake atachukia. Wewe kama unaweza kukaa na wanawake wawili, kanipangishie chumba, nichukue vitu vyangu na mimi niishi sehemu nyingine tofauti na hapo. Akanyamaza. Baadaye akasemaje? Hasa mke wangu, unaonaje ukimwachia na mwenzio kitu kidogo?
Nikasema hivi hivi ni vitu na mimi nitamwachia, maana yule ni mwanamke mwenzangu, sijakosana na mwanamke. Nilikosana mimi na wewe. Kwa vile vitu lazima na mimi nitambakizia kidogo vya kuanzia maisha, maana sijakosana naye. Baadaye akasemaje, mimi mke wangu cha kuomba umwachie mwenzio ndoo 4 kubwa kubwa na ndoo 2 ndogo ndogo. Wewe uchukue ndoo 5 na ndoo 3 ndogo ndogo. Nikasema hayo ni maamuzi yangu, maana vile vitu ni vya kwangu. Baadaye akaniulizeje, kwa hiyo kitanda na godoro unabeba? Nikamwambia ndio, nabeba. Na skrini, nikasema yeye. Kwa kila kitu humo ndani unabeba? Nikasema nabeba si ni vya kwangu. Vitu vya kumwachia huyo mimi nitafanyaje? Nitaona mimi mwenyewe. Maana wewe umeanzisha maisha upya, inatakiwa mwanze moja. Akawa amenyamaza. Baadaye akasema mimi naondoka, lala, kesho asubuhi nitaukuta ukachukue vitu vyako. Nikasema haya. Akaondoka. Baada ya nusu saa akarudi. Akasema mke wangu mimi nimeona nirudi. Tutaenda tu wote kesho asubuhi. Nikasema haya. Tukalala. Ilifika mida ya saa 10. Akaniamsha. Akasema amka. Sasa hivi saa ngapi? Nikasema ngoja niangalie saa. Nikachukua simu kuangalia saa 10. Nikamwambia sasa hivi ni saa 10. Twende. Nikamwambia wapi? Twende nyumbani. Maana mimi nataka niwahi kazini. Kule nilikopanga ni mbali, Masekelo ya center. Na huko ninakofanyia kazi ni mbali. Nikamwambia hivi mimi sasa hivi siwezi. Hata jana ulikataa kwamba utapeleka mgogoro. Sasa hivi usiku wote huu mama watu bado amelala, tukamgongea usiku wote huu. Vumilia basi hata kwenye muda ya saa 11:30 patakuwa pameanza kupambazuka. Kuja ufika huko patakuwa pamepambazuka. Akawa ametulia. Imefika mida ya saa 11:30 kweli akaniamsha tena, twende. Kwa akili yangu si ikanituma kwamba sasa hivi pameanza kupambazuka, watu wameanza kupita pita. Ndio tukawa tumenyanyuka. Tukaongozana. Tumefika huko njiani, akasema twende tu tupite hii. Baadaye mimi ikaja akili ya kusema kwamba si dada yupo, mtu anasema kwamba akanikabidhi vitu vyangu, halafu aniandikie na talaka. Nikamwambia unaonaje tukimpitia dada? Hata kama vitu unanikabidhi na dada awepo, hata kama talaka hiyo unayosema unaniandikia na dada awepo. Hakunijibu, akanyamaza. Tukawa tunaenda tu. Tumefika njiani akasemaje, tupite sasa hii njia ya mkato ili kusudi tuwahi kufika kwa dada yako, mimi niwahi kazini. Maana yeye Shinyanga hii ni mwenyeji, hata njia za mikato mikato yeye ni mwenyeji. Unaona? Nikawa namfuata tu yeye. Tukapita njia ya huku Msoma Food huku kwenye makaburi sijui ya Uislamu sijui ya Kristo. Tukavuka mpaka pale mtoni pale tumekaribia kanisa sijui la walokole hilo. Alikuwa ametangulia mbele akarudi nyuma. Amerudi nyuma akasemaje, mimi nataka kujisaidia. Nikasema haya, mimi nikatangulia mbele. Kule kutangulia mbele nilikuwa nimejifunika kikanga huko. Akawa amekivuta kile kikanga kwa nguvu na mimi nikawa nimekimbia sogea huko mbele. Kule kukimbia akaanza kunikimbiza, ndo nikaanza kupiga mwano pale. Kule kupiga mwano ndo akanikaba na kunikaba humu, kanidondosha pale, yani ile balance ya kusema kwamba nipige tena kelele ikawa haipo. Ndo kuniniganiga pale, fahamu nikakoswa, ndo kunitoboa macho. Kwa kweli mimi sasa hivi bado nahangaika na maumivu. Yaani maisha yangu kiwastani sasa hivi mimi maisha yangu yamekuwa magumu. Mimi ninachoomba tu labda wananchi waendelee kunisaidia ili kusudi nipate hela ya matibabu.
Angalau niweze kuona hata ile jicho. Wanisaidie tu angalau mimi nipate kuona. Yaani wanisaidie tu niende kwenye matibabu, maana nikiona angalau hata kazi ndogo ndogo nitakuwa nafanya. Yaani macho tu yote bado yana maumivu, mpaka mishipa inauma. Kwa kweli sasa hivi bado sijaweza kujihudumia kwa sababu bado nina maumivu makubwa. Yaani mimi naomba serikali kwa kweli, yaani wamnyonge kama kumnyonga, au kama kuna uwezekano wamtolee macho yake.
Taratibu zilizopo ni kutafuta hela kwa ajili ya kupata matibabu yake kwa ajili ya jicho ambalo limebaki ili liweze kufanya uchunguzi kama lina uwezekano wa kupona. Changamoto ni kupata fedha ya kuweza kufanyia operation. Nilikuwa naomba wananchi waweze kutusaidia na serikali iweze kutusaidia kupata hela ya matibabu na kujihudumia mgonjwa. Maana yake hapa nilipo mimi ndo mimi, wazazi hatuna wazazi, yupo mama naye mama hajiwezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kusaidiwa na serikali watusaidie tuweze kupata hela ya kujikimu, kwa sababu mgonjwa sasa hivi hali yake ni ya kupeleka, umpeleke chooni, umfulie, kila kitu ni wa kufanyia kama mtoto. Kwa hiyo mimi nisipokuwepo nikisema nitoke nikatafute, yeye hawezi kukaa peke yake mpaka kuwe na mtu. Na mtu ni mimi tu hapa ninayeishi naye. Namba mtu akihitaji kuchangia kila atakayeguswa 07 68 82 71 64. Jina litakuja Lucia Juma Makalanga.
Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, kama ulivyomsikia Bi Esther Matalanga ameongea mengi, lakini kubwa ni kuomba msaada kwa Watanzania ili aweze kupatiwa matibabu ya jicho lake moja ambalo limesalia. Kutoka hapa nyumbani kwa Bi Esther Matalanga, kata ya Ndala, manispaa ya Shinyanga, mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.